Mungu anapenda sifa, watu wamwabudu na wamwabudu katika roho na katika kweli. Chakula cha Mungu ama furaha ya Mungu ni wakati anaposikia watu wakitaja jina lake, wakimtukuza Mungu Baba, wakimtukuza Mungu Mwana na wakimtukuza Mungu Roho Mtakatifu. Na wakati anaposikia hiyo kelele na matali na kucheza, basi anafurahia sana, maana furaha ya Mungu ni wakati watu wake wanapomwabudu. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 14 na mstari wa 15, hapo tunafundishwa jinsi ya kuomba na jinsi ya kumsifu Mungu ama ya kumwimbia Mungu. Na tunaambiwa hivi, imekuwaje basi? Tunaanza na swali, nitaomba kwa roho, sikiliza tena, nitaomba kwa akili pia. Sasa mahali ambapo tuko kwa sifa inasema hivi, mtaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. When we are dancing for the Lord, kuna something ambao bado kanisa haijaelewa sana. Sifa, it is not all about emotions. Sifa, it is not all about kutingiza mwili, kuchezesha mwili. Na roho haiko pale na akili haiko pale. Sifa, it is not all about kupayuka, kufungua mdomo sana, kuonekana wewe ni wewe sasa unajua wimbo sana. It is not like that. Sifa ambazo Mungu anazipenda ni zile sifa ambazo utaimba kwa roho. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Inatoka kwa akili, inatoka kwa roho, in the spirit, alafu tena inaingia in the mind. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Lakini ukitoa tu kwa mdomo itakuwa na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe, haina spirit, haina nguvu. Kwa hivyo Mungu akatufundisha, akatueleza ya kwamba kama tutataka sisi kumwabudu, kumsifu, ni lazima tumsifu na akili na ni lazima tumsifu na roho. Na Mungu wetu anapenda sana watu wale ambao watakao mtii katika sifa zake. Biblia inatuonyesha ya kwamba na wakati tunapofanya hivyo tufanye kwa nguvu. Na iwe iwe shangwe, tumia sasa nguvu za mwili. Yaani praise ni lazima utumie sehemu zote tatu za mwili. Ni lazima utumie roho, utumie akili na utumie nguvu za mwili. Ndio sasa hiyo sifa yako iwe imekamilika ama iwe imekubalika mbele za Mungu. Sana sana sasa makanisa mingi tunaimba tu kwa mwili. Akili unakuta ya kwamba haziko pale, labda akili ziko kwa ule mama ambao sijui anaimba aje. Akili zingine ambao mwingine sasa anasema huyu anajifanya. Akili zingine zinasema mambo tofauti tofauti, na hata wengine pia roho haiko pale, maana labda anawaza tu kuhusu vile walikosana na mpenzi wake. 2 Samuel chapter 5, chapter 6 verses 5. Maandiko ilikuwa inazungumzia kuhusu Daudi. Daudi akacheza kwa nguvu zake zote mbele za Bwana. Daudi akacheza na nguvu zake zote mbele za Bwana. Tumia nguvu zako zote kumchezea Mungu. Ndani ya sifa hakuna ustaarabu. Ndani ya sifa hakuna ile ya kwamba masomo, hadhi yako. Ndani ya sifa ni kujiachilia kwa Mungu na kumwambia Bwana, sasa pokea sifa zangu. Na siku moja nilikuwa ninajiuliza ya kwamba sasa, maana ukiingia sana sana kwa hizi kanisa zetu utakuta ya kwamba tunapatia labda praise dakika 10 ama 15, ama unakuta ya kwamba mwimbaji umemwambia ya kwamba tupatie nyimbo mbili, akianza kuimba anaimba moja na inamnyonga na inapotea. Mwimbaji anafaa kuwa na nyimbo ngapi ndani ya spiriti yake? Mwimbaji anafaa kuwa anamfuata Mungu namna gani ndani ya spiriti yake? Ukisoma 1 King chapter 4 verses 32, Biblia ikasema hivi: Naye akanena mifano 3,000 na nyimbo zake zilikuwa 1,005. Ako na mifano ambao ni 3,000. He has a living, yani ako na kitu ambacho kinaitwa utajiri katika roho. Ako na utajiri rohoni mwake. Na utajiri wa kwanza ni kwamba ako na mifano iliyo hai 3,000. Anasema ya kwamba tutamwimbia Mungu kama Daudi. Tutamwimbia Mungu kama mwimbaji fulani. Tutamwimbia Mungu kulingana na Zaburi. Tutamwimbia Mungu kama tenzi. Ako na mifano zaidi ya 3,000. Yaani memory ya mwimbaji inafaa kuwa iko packed, imejaa, sio mtu wa kutafuta tafuta. Lakini shida moja nimeona pia, waimbaji wengi sana hawajiandai. Wanakuja tu wanasimama, wanachukua microphone na wanaanza tu kuimba zile nyimbo. Saa zingine wanatoka nje ya point na wanashindwa wataendelea namna gani. Lakini maandiko ikasema ya kwamba zilikuwa nyimbo 1,005 moyoni mwake. Ningetamani sana waimbaji wetu wawe na nyimbo 1,005 ama 2,000 mioyoni mwao. Saa zile anaposhika microphone kama hii, anasikia breakthrough ya kumsifu Mungu, anasikia neema ya kumsifu Mungu, anasikia uhai na upenyo wa kumsifu Mungu. Maana hivyo ndivyo inavyofaa na hivyo ndivyo inavyostahili. Na hakuna kitu cha maana sana kama kujua ya kwamba mwimbaji anafaa kuwa na stock ya sifa moyoni mwake, stock ya sifa katika akili zake, stock ya sifa hata katika maisha yake. Kuna wengine wanaandika kwa karatasi zile nyimbo ambao anaimba, anaangalia tu kwa karatasi, maana haziko moyoni. Na sio mbaya, labda memory ndiyo iko na shida, lakini hapa maandiko ikasema ya kwamba walikuwa na utajiri wa sifa mioyoni mwao. Msifu Bwana mpaka watu walalamike. When you are praising God, praise your living God. Mpaka marafiki zako waulize ya kwamba kwani leo uliangukia jackpot? Kwani leo kuna amani namna gani? Kwani jana umefanikiwaje kibiashara? Kwani leo kuna nini ingine unangoja? Kwani leo kuna birthday? Naonaga watu kwa harusi wakiwekewa wimbo ambao hauna maana, na wengine pia wakiwekewa wimbo hata kwa baa, wanavunjika wakiimba nyimbo hizo. Asubuhi jamaa akiamka, magoti haina nguvu, mgongo haina nguvu, anaumwa na kichwa, maana alijiachilia kujiachilia. Msifu Mungu na moyo wako wote na nguvu zako zote. Na ukisoma kitabu cha Chronicles wa pili mlango wa 23 mstari wa 13, ningependa nikusomee hapo ijapokuwa ni ndefu kidogo. Akatazama na angalia, mfalme amesimama karibu na nguzo yake mlangoni, nao maakida na wenye mapanda karibu na mfalme wakafurahi watu wote wa nchi, wakapiga mapamba, waimbaji pia wakapiga vinanda, wakaongoza nyimbo za kusifu. Sikiliza sasa. Ndipo Athalia akararua mavazi yake akasema, fitina, fitina. Yaani unaimba mpaka akina Athalia, mpaka wengine wanasema ya kwamba hapana, huyu mtu anamjua Mungu wake. Hii ni fitina, fitina. Tunanyanyaswa. Wimbo iachiliwe tena. Mungu anapenda sifa na Mungu anapenda kusifiwa, na zile nyimbo ambao tunafaa kuimba sio zile za kujifariji sisi, lakini kama ni sifa, ni sifa tumpe Bwana. Mpatie sifa zote. Wewe Bwana ni mwema, wewe Bwana ni mkuu, wewe Bwana ni muumbaji, wewe Bwana ni mwenye vyote, wewe Bwana ni mkuu. Heshima zako ni za milele, neema yako ni ya milele, utukufu wako ni wa milele, haulinganishwi, haufananishwi, hakuna kile kinaweza kuwa juu yako ama chini yako. Ulitutumia mwana Yesu Kristo, Simba wa Yuda, ameguruma duniani, ametikisa duniani, na niye ametubebea uzima. Msifu Mungu. When you praise God, roho yako huwa inaachiliwa. Ukimsifu Mungu, mizigo huwa zinaondoka. Mungu akipendezwa na sifa zako, ni lazima arudi chini.
Anakuja pia tena anawabariki na anakuwa pamoja nanyi, maana Mungu anakaaga katikati ya sifa zake. Na ni lazima tumtafute Mungu kwa njia ambao itakaompendeza yeye Mungu wetu. Kila sifa ni lazima iwe na kiongozi. Wakati mwingine unaenda kanisani zingine unakuta there is a lot of confusions. You don't know who is the leader of praise. You don't know who is the leader of worship. You don't know who is the usher, who is the church member. Yani wamechanganyikiwa wote. There is a lot of misunderstanding. There is a lot of mischief, yani mismanagement. Unakuta ya kwamba confusions zimejaa pale mbele. Huyu anaimba praise number one, mwingine ameingililia kati, hata hawaja communicate. Sasa unashindwa ya kwamba what is happening. Ukisoma kitabu kile cha Nehemia, wakati Nehemia wanapomsifu Mungu, kulikuwa na kiongozi alikuwa anaitwa Asafu. Asafu alikuwa ni yeye mkuu wa sifa wakati wa Daudi, Daudi akiwa mfalme. Asafu ni yeye amepewa ya kwamba become a praise and worship leader. Make sure ya kwamba you lead people to the highest level of the spirit. Pandisha watu, peleka watu juu, wainue kwa heshima zao, teremsheni Mungu. Watu hao wakitoka hapo wanahisi ya kwamba the power of God is together with us. The power of God is together with man. And it is very good always to understand that when you praise God in the spirit, with your mind, with all your strength, Mungu atashuka. Ninaona kuna wamama wanakuja kanisani wakati wa sifa wamesimama kama kikingi hivyo, lakini wakati wa zile tu sherehe za wamama ni yeye kiongozi. Sasa unashindwa ya kwamba ni kujielewa, hajielewi. Tunapendeza sana dunia na tunataka sana kupendeza binadamu. Sifa zilikuwa zimetengenezwa purposely ni za Mungu, lakini dunia imeiba. Maana dunia ina copy and paste, inapeleka kwao, lakini wanaiba zile ambazo Mungu alikuwa ametupatia. Nehemia 12:46, maandiko ikazungumza ikasema, kwa kuwa siku za Daudi zamani Asafu alikuwa mkuu wa waimbaji na juu ya nyimbo za sifa na shukurani kwa Mungu. Msikae tu hivi hivi tu. Wacha fulani kijana tumjue ya kwamba wewe ndugu ni wewe kiongozi wa sifa. Final. Wacha wewe dada tujue ya kwamba wewe ni wewe kiongozi wa kuabudu. Final. Period. Asafu amechaguliwa katika ufalme wa Daudi ya kwamba wewe Asafu, you are the leader of all praises and thanksgiving services. Na itabaki tu namna hiyo because hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Mungu anataka kuona watu wale ambao wako tayari kumsifu na kumpenda. It is always good to worship your God, to worship your creator with all your mind, with all your power, with whatever God has given you. Kuna watu wanajifanyaga sana wanamjua Mungu na wanamtafuta Mungu kwa njia zingine. Lakini sisi tumemjua Mungu kupitia maandiko zake. Maana sisi tutamjua kulingana na vile ametuandikia. Because the Bible, it will forever remain the Bible and it will forever remain the Word of God. No matter the opposition, no matter whether people, they will worship the devil with all voices, no matter kama watu wataabudu binadamu na tamaduni zao kwa sauti kubwa zaidi, but the voice of God haiwezi nyamazishwa na anyone in Jesus Christ holy name. Tuko katika kipindi cha mwisho, na hiki kipindi tunataka sana tujitolee kumpenda Mungu na kumfuata Mungu na kuomba sana Mungu pia atupatie ufunuo wa jinsi tutakavyokuwa tukiishi na kutawala. Mwimbaji ambao atakuwa amechaguliwa na kanisa ama na waimbaji ni lazima awe ni mtu ambao ni muombaji pia. Ukiangalia sana sana artist wengi wamechanganyikiwa, maana tunaona ya kwamba wengine wa gospel wanaenda secular. Walianza vizuri wakamalizia vibaya kwa sababu ya pesa ama kwa sababu ya following, akaona ya kwamba ninahitaji umati, sina haja na Mungu.
Aliyekupa vipawa umemruka. The more God is using you, humble yourself, maana grafu ya Mungu inaendaga opposite. Humble yourself before the Lord, you humble, you come down, and then the Lord himself, he will lift you. So grafu ya Mungu inaendaga hivi, lakini binadamu wao wanatakaga hivi forever, hivyo hivyo juu. Job chapter 35 verses 10. Job chapter 35 verses 10. Biblia ilizungumza ikasema ya kwamba wala hapana asemaye yuko wapi Mungu muumba wangu awapaye nyimbo wakati wa usiku. But none say, where is God my maker, who gives song in the night? If you stay very well with Christ, he will give you revelations of songs during night. He will give you new songs to worship him. He will give you new praises to bless the world. Okay, siku hizi nyimbo nyingi sana zinaimbwa ni entertainment. Ile spirit ya Mungu imetoka sana sana kwa nyimbo nyingi. Maana wengi sana they are after how much will I gain in this. So even so many people, they are selling their souls. Ndio sasa wao wawe prominent ama wawe popular. Ukitaka kuwa popular kwa njia mzuri, enda polepole, hiyo ngazi ya polepole, hata kama ita take 20 years, lakini utafika. Lakini ukiwa popular kwa haraka, nyimbo zako ziwe energized by evil spirits, utashindwa kumtukuza Mungu na kumheshimu Mungu, na utapata zile mali na mwisho zitakuletea magonjwa na kukurudisha nyuma na kudharauliwa. Maana waimbaji wengi sana tulinaona ya kwamba walikuwa watu wakubwa, watu wa heshima, baadaye tena tunaona wakiuza, wakichoma mahindi pale. Kwa sababu gani? Walisahau kukaa na Mungu awapatie new songs in the night. Tumtafute Mungu hiyo kipindi, wakati wengine wote wamenyamaza, muulize Mungu ya kwamba Bwana, unataka kusema na mimi namna gani? Niko tayari. Now once the Lord speaks to you, the whole world, it will accept you no matter what. Kuna nyimbo Mungu hapendi. Hata kuna nyimbo watu siku hizi wanaimba Mungu hazipendi kabisa. Mungu hakulaki kila kitu. Not every song that praises God, not every sound ambayo inapendeza Mungu. Kuna sounds zingine ambazo ni kelele mbele za Mungu, ni fujo mbele za Mungu, zinamdhihaki Mungu wetu. Na ukisoma hiyo Psalms 69, Psalms 69, alafu usome ule mstari wake wa 12. Psalms 69 mstari wa 12. Biblia inasema hivi: they that sit in the gate speak against me, and I was the song of the drunkard. Waketio langoni hunisema, na nyimbo za walevi hunidhihaki. Nyimbo za walevi hunidhihaki. Nyimbo za walevi. Zamani nilipokuwa mlevi nilikuwa ninasikia baa saa zingine inawekwa gospel. Na unaona ya kwamba mlevi sasa hiyo sasa mpaka anainua mikono juu. Wale ambao ni DJ wako mahali pale na wao wanageuza hizo nyimbo. Wanaanza kuzisema kwa njia nyingine, uninyunyizie maji. Hiyo ilikuwa inaimbwa wakati huo. Alafu sasa tena inabadilishwa, inawekwa mambo zingine ambao sio halali. Hizo nyimbo zinamdhihaki Mungu. So never think walevi they praise God. No. Hii dunia imegawanyishwa. There is a praise of worship na kuna mahali pia ya kumdhihaki Mungu. Kwa hivyo ni vizuri sana ukiwa mwimbaji, where do you go to praise your God? Can you go and praise your God to people wale ambao kabisa nia yao ni kumdhihaki Mungu na unaabudu pamoja na wao? Mungu wetu kweli atashuka hapo? Atashuka saa ngapi? Mimi ninawaomba sana wapendwa, tutafute uso wa Mungu, tumwambie Mungu, hakika Bwana, zile nyimbo nitakuwa ninasikiliza zisikudhihaki. Vile hiyo Kitabu cha Job kimesema. Na pia kitabu cha Job sio hivyo tu kimesema, na Psalms pia sio hivyo imesema tu. Kuna vitabu zingine pia zina support on the same. Maana ukisoma kama kitabu cha Amos chapter 5 verses 23, ningependa pia nikusomee usikilize vile maandiko inasema: niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu. Sitaki kuzisikia sauti. Huu ni Mungu amekasirishwa na watu ambao wanaimba tu. Kuna manyimbo ambao mtaimba tu, hata mrukaruke, hata mfanye design, hata muitafutie ile ambayo inaitagwa makanyangio, hata muitafutie nini, hizo nyimbo Mungu hatazikubali. You are entertaining yourself. Mungu akakataa hapa, akasema ya kwamba niondoleeni kelele na hizi nyimbo zenu na vinanda vyenu. If we are for God, we have to go with Christ. Jesus Christ, He is the light of the world. He is the way. He is the truth. He is our Savior. Ni yeye mwenye kanisa. Kanisa siyo ya pasta, kanisa siyo ya wazee wa kanisa, kanisa siyo ya mtu, kanisa iko na mwenyewe Yesu Kristo aliyelikufia pale msalabani. Period. No change. Wewe utaruka Yesu Kristo, lakini one day, one day mtakutana tu naye uso kwa uso. Tutaenda kumsifu huyu Yesu Kristo, tutamwabudu, tutainama mbele zake, tutalala kifundifundi mbele zake, tukimwambia ya kwamba you are God, you are the Father, you are our Savior and we love you Jesus. Ukisoma pia hapo mbele kidogo chapter 6 verses 5, maandiko pia ikasema namna hii: ninyi mnaoimba nyimbo za upuzi pamoja na sauti ya vinanda, kujifanyizia vinanda vya namna nyingi kama vile Daudi. Daudi alikuwa na vinanda vya aina nyingi sana. Siku hizi ukienda tu kwa sehemu zingine unakuta masystem ziko ya juu sana, lakini nyimbo zote ni za upuzi, ni za kutingisa huku nyuma, mama kutoa maziwa zao mbele ya watu, nyimbo tu za upuzi, nyimbo tu za kutukuza mambo za ngono. Hizo ni nyimbo za upuzi. Hata kama utatingiza kichwa ama mkono ama nini, hizo ni nyimbo za upuzi ambazo Mungu hapendezwi nazo. Kama tunatafuta Mungu, tumtafute na atapatikana. Mkikosana na Mungu, wewe ukiwa mwimbaji, mkosane na Mungu, ama wewe ambao Mungu amekupa mdomo na huutumii katika kumsifu Mungu, mkikosana na Mungu, Mungu hukuondolea nyimbo zake. Anakuondolea nyimbo zake, na sasa kile ambao unapewa, unapewa maombolezo. Shetani wakati anaposhambulia Mkristo anamuondoleaga maombi, anampatia malalamiko. Naye mtu akikosana na Mungu, Mungu huchukua vitu vyake. Ezekiel, kitabu cha Ezekiel, kuna kitabu kinaitwa Ezekiel, Ezekiel chapter 26. Nataka uangalie mahali hapo kitabu ambacho kinaitwa Ezekiel chapter 26. Na ukisoma kitabu cha Ezekiel chapter 26 utasoma ile verses 13. Verses 13. Na utasikia vile maandiko inavyosema, nami nitaikomesha sauti ya nyimbo zako, wala sauti ya vinumbi vyako haitasikiwa tena. Where are the prominent secular dancers and also gospel singers who got confused on the way? Where are they? Kwa nini mwimbaji hakai 10 years? Una hit one year then you are forgotten. Ama hata wengine siku hizi wana hit with one song, basi wanasahaulika. Hii tu nyimbo ingine wanaimba, hata yeye mwenyewe saa zingine hazijui. Hata ukimpatia microphone aimbe hiyo wimbo yote, hakumbuki aliimbaga namna gani. Where are they? There is some mistakes zilifanyika in the spirit. Na hizo mistakes zilipofanyika in the spirit, Mungu akakomesha nyimbo zao. Na nyimbo yako ikikomeshwa, sasa hata utumie studio ya 50,000 bado wimbo yako haitatoka. Itabaki tu vile vile.
Mungu wetu tupende sana ushirikiano na yeye, maana atatupatia vyote. Ni yeye mwenye sauti na ni yeye mwenye nyimbo. Mungu wetu tumtafute sana na atatupenda na atatufundisha mengi. Sifa zetu tunafaa tuziimbe wapi? Sikiliza, wakati unapomsifu Mungu, umsifu Mungu mahali ambapo panastahili. You can praise God anywhere, lakini sio kwa ulevi na sio kwa mambo zingine, sio kwa anasa. Atuingie kule kwa anasa, mnafanya ngono mkisema mnamwabudu Mungu. There is nothing like that. Those are not praises. Hizo ni kumdhihaki Mungu. Kuna watu walimwabudu Mungu katika jela. Paulo na Sila wanamwimbia Mungu wakiwa ndani ya sel, na zile praise and worship zao zinafanya kazi, zinaleta Mungu karibu, zinaleta malaika, mbingu ina respond immediately. Praise and worship ni kitu ambacho tunafaa tukitoe, alafu mbingu irespond, magonjwa ituondokee, demons zipotee, mahangaiko zituondokee, maana praise and worship ni sehemu ya mbingu. Hizo praise ni property za mbinguni, lakini sasa tumepewa ruhusa, tumeziteremsha hapa duniani. Ukisoma pia Luke chapter 15 unasikia kuhusu yule mtoto. Wakati alipokuwa akirudi kwao, alisikia watu wakiimba kwao. People, they were praising their God at home. So you can praise God in your home, you can praise God in prison, you can praise God in hospital, you can praise God with a meaning heart. Hata ukiwa msituni barabarani peke yako, saa zile uko kwa mashida, worship and praise God. And then God himself, he will come and he will not send anyone. And finally, there is something. If you don't know how to praise God, kama waimbaji wale wengine kwa njia ya choruses, there is a way to worship God. This is now my final word with you. The other way to praise God, if you don't know how to praise God with choruses. Ephesians chapter 5, verses 19. We know this. Speaking to yourself in Psalms. So if you don't know how to praise God, speak to yourself with Psalms. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Yani, speak yourself to yourself with those Psalms. Not only that, and hymns and spiritual songs, singing and making melody in your heart to the Lord. It is not a matter ati ni lazima you go to a gathering. No. To yourself somewhere. Psalms 35. Psalms 95. Psalms 100. Psalms 150. All these, they are praising God. Peke yako. Kwa Kiswahili anasema ya kwamba mkisemezana kwa zaburi na tenzi. Nyimbo za tenzi ziko kwa simu zetu. Tenzi na nyimbo za rohoni huku mki